Kwamba Wakikuyu wanasuffer ndani ya serikali ambao wako na naibu wa rais. Ukweli mambo Wakikuyu wanasuffer ndani ya serikali kwa sababu gani? Ukiangalia tax imerundika kwa biashara ya Mkikuyu. Ukiangalia mambo ya ujenzi wanaharibu kwa sababu biashara ya Mkikuyu. Ukiangalia biashara zote inafanyika sasa, hata magari ya matatu hayaleti faida kwa sababu gani? Mafuta ni bei ghali. Hiyo ni bado Mkikuyu anahangaishwa. Badala wewe utetie Mkikuyu, wewe unahangaisha Mkikuyu mwenzako. Tumeona Kibaki ambaye kuwa naibu ya Moi, hakuwahi hangaisha hata Matiba. Na Matiba alikuwepo na alikuwa mpinzani wake. Yeye pia alikuwa mpinzani ya Matiba. Hakuna siku Kibaki alitumia ile nguvu yake ya naibu ya, akikuwa naibu ya Moi akihangaisha Matiba. Kwa nini raundi hii imekuwa wakati ambao sasa Mkikuyu anahangaisha Mkikuyu mwenzake? Akina Kabogo walikuwepo wakati walikuwa wabunge. Asikuwahi ona siku moja Kabogo amehangaisha Mkikuyu mwenzake. Wakina Kabogo hata wakati alikuwa governor, sijawahi ona siku moja hata Kabogo anahangaisha Mkikuyu na Mkikuyu. Sijawahi ona. The first time nimeona ati Mkikuyu anahangaisha Mkikuyu mwenzake. Hiyo tunaelekea wapi sisi kama Wakikuyu? Tunaelekea wapi? Vijana tunaelekea wapi? Ati vijana wakidai haki yao au vijana ni waizi? Vijana wa kama wana kazi, vijana ni waizi. Unataka vijana waende wapi? Sasa tumesaliwa Kenya yetu tuame. Tukisha kuwa vijana tuame tuende wapi? Tuambie mahali tunataka kwenda. Kama kazi umetunyima. Mwache hii mambo yenu. Kazi umetunyima. Kila masekta kijana akiingia, huyu kijana ni mwizi. Kijana akifanya nini? Kijana ni mwizi. Tuambie sisi kama vijana mnataka tuende wapi? Tuambie nyinyi vijana muame Kenya tuende wapi? Ndio tujue kama sisi hatutakiana Kenya tuame Kenya tuende. Mbaki ni hiyo familia yenu. Kwa sababu hatutakuwa tunaambia kila siku kujao vijana ni waizi. Au vijana ni waizi. Au vijana ndio thugs. Sijui vijana ikifika wakati wa kampeni mnaleta tumbo yenu na pesa ya shilingi 2 kama wanatuonga ndio tuwaweke kwa vyeo. Raundi kila mtu ataleta mama yake amchague na apeleke kwa hiyo vyeo. Mwache kutuweka. Raundi sisi kama vijana elfu thelathini, elfu milioni 30 tunasimama nyuma ya Maina Njenga. Mwache fala. Na Maina Njenga simama. Simama imara. Simama imara hadi 2027. At raundi hatumwachii mtu. Hadi kwa debe. Hadi kwa debe. Watu uwe huko kwa debe. Vijana milioni 30 tuko wengi sana. So mtu awache kutubeba hiyo fala hiyo sijui mambo ya Mungiki. Ya mwisho, nataka kusema hivi. Mambo ya housing levy. Mandugu zangu wa Kikuyu, nataka niwaambie ukweli ya kwamba sisi ndio Wakikuyu tunaumizwa hapa Kenya. Na hiyo ukweli mambo. Ukweli ya mambo Mkikuyu Noria, tunataka kusema kwamba tunaumizwa hapa Kenya. Na hii sitawaficha. Hii kitu imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza, imeletwa kwa ajili biashara ya manyumba, wenye wanafanya biashara ya manyumba, wale malandlord wazidi kukua maskini. Uhuru Kenyatta amejenga housing levy. Ulisikia akitaja ya kwamba alazimishe watu akatwe nini? Akatwe pesa kwa lazima. Hakukuwa anakata. Uhuru Kenyatta alipokuwa anajenga mambo ya hizi manyumba affordable housing, hakukuwa anataja kwamba oh sijui nani ataingia sijui na pesa ngapi. Hakuwa anataja. Why now the first time ambayo president anasimama ya kwamba anatuambia kwamba lazima affordable house, lazima anajengea maskini. Maskini gani? Ni nani aliandikia William Ruto kwamba tunataka nyumba ya bei nafuu? Ni nani aliandikia William Ruto tunataka nyumba? Hatutaki nyumba, mimi siishi nje, naishi nyumba yenye nalipa. Na nalipa nyumba ya mwenyewe. Wewe unaniambia ati one bedroom, two bedroom nitakuwa nalipa 4,000. Kwani mimi ni mjinga? Bedroom gani utakuwa unalipa 4,000? Bedroom ngapi? Two bedroom unalipa 4,000. Ati serikali, nyumba ya serikali. Sisi sio wajinga hapa Kenya. Na Wakikuyu swa hii biashara vile mtu analeta Kenya mambo ya manyumba ni kuamaliza nyumba zenu. Kwani yeye ndiye ameaje kujenga nyumba ama yeye ndiye amekuwa president? Tumekuwa na maarishi wengi. Kwa nini ni sasa ndio wanasukuma mambo ya kujenga manyumba? Atuambie kwamba hizi pesa anatukata, anajenga nyumba zake ambazo anataka sisi tuwalipie. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima tukue watu smart hapa Kenya. Wenye manyumba malando ndio Ruto anataka kudeal nao. Ukiangalia land rate ameongeza. Bei ya mashamba ameongeza. Bei ya stima ameongeza. Bei ya maji ameongeza. Kila kitu ameongeza. Je, alafu anakuambia wewe anakujengea nyumba ati affordable house. Hii affordable house ya kwamba William Ruto atakuwa two bedroom ati utakuwa unaishi kwa 4,000. Ni nani nyumba gani unaweza liishi ya 4,000? Two bedroom kwa nani? Kwani hata wewe kama ni mkumbafu mtu mjinga kiasi gani? Mtu akwambia kwamba mimi nakujengea nyumba at affordable house at two bedroom utakuwa unanilipia kila mwezi 4,000. Ati baada ya sijui 5 years hiyo nyumba ni yako. Ndugu yangu, kwani akili yako inakusaidia? Akili yako inakusaidia? Two bedroom ulipe mtu ati 4,000 baada ya sijui mwaka ngapi hiyo nyumba ni yako.
Sisi sio wajinga Mr. Hii serikali bwana. Sisi wajinga. Serikali sisi wa Kenya sio wajinga. Serikali sisi wajinga. Na hii ndio tulikuwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaonya Wakikuyu. Wakikuyu wenzetu tulionywa na Uhuru Kenyatta ya kwamba tusidhubutu kuchagua hii serikali ya Kenya Kwanza. Hamkusikiza. Na sasa mnaona kwa macho yenu. Mnaona the same same ile vitu tulikuwa tunawaambia, mnaona ikitendeka sasa hii. Tuliwaonya. Uhuru Kenyatta jaribu kuwaonya, babangu amejaribu kwa vyovyote, akajaribu kuwaongelesha Wakikuyu, akajaribu na mbinu zote. Tafadhali Wakikuyu wenzangu, msichague William Ruto. Hamkusikiza kwa sababu mlikuwa napenda pesa kidogo ya William Ruto. Mlikuwa na pesa wakati alikuwa anakuja kupiga harambee kwa makanisa yenu, alikuwa anasema yeye ni pastor. Saa hiyo mapasta, kwa nini saa hii hakuji kwa makanisa? Kwani makanisa imefungwa? Kanisa haijafungwa. Kwa nini Rais William Ruto hakuji kwa makanisa? Alishapata ile kitu alikuwa anataka. Sasa saa hii na deal ma landlord. Anataka ku make sure yeye ajenge nyumba mingi yenye shamba ambayo si zake, alafu yeye ndiye alipwe, yeye ndiye akuwe landlord. Hatuwezi kuwa ati William Ruto anataka kuwa landlord hapa Kenya. Hii hatutakubali. Lazima William Ruto atuambie hii mambo ya affordable house anatujengia nani na nani anataka nyumba na nyumba gani? Mtu anakuambia ati wewe una hii, my friend, upige hesabu ya nyumba kununua 2 bedroom ni pesa ngapi kwa sasa hii? 2 bedroom sasa ukinunua saa hii almost 5.8 M. Mtu anakuambia hii pesa unilipe kila mwezi ati 2 bedroom 4000. Alafu baada ya sijui mwaka 5 nyumba ni yako. Akili yako inakusaidia mahali popote. Bwana, sisi sio wajinga Mr. William Ruto, ya kwamba hatutaki mambo hizo nyumba zako. Tunataka kazi mtaani yenye tunajua tulikuwa tunafanya. Tunataka makampuni jengwe. Hii mambo yako unakuja nani hizo mambo yenye haina faida. Pia unasema unatuambia ati kazi. Vijana wako kazi wapi? Tuko jobless. Alafu unatuambia umetuletea kazi. Hiyo kazi iko wapi? Tuko jobless hapa Kenya. Unatuambia sijui umetutengenezea kazi. Hiyo kazi iko wapi? Hizi ndio vitu tulionywa. Sasa inaturamba sisi kama Wakikuyu. Inaturamba. Inaturamba. William Ruto anataka ku make sure ya kwamba hii mambo ya nyumba ame make sure ameangusha biashara ya Wakikuyu. Hiyo sitaogopa kutaja. Mali imefika, anataka ku make sure ma landlord wote wabaki bila nyumba. Wewe piga sababu, for example hajajenga akwambia kuja uliishi kwa nyumba hizo nyumba ya serikali, atakwambia haya wacha punguze, ishi kwa nyumba 1 bedroom 4,000. Alafu mtu ambaye amejenga nyumba yake 1 bedroom ni 10,000. Nani my friend, hizi ndio vitu ambavyo tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta. Hatukumsikiza, lakini sasa imetupata. So akili kichwani yenu. Tukataa hii serikali ya kwamba hii serikali ni mbovu, hatutakubaliana na hii serikali. Hii serikali haina faida ambayo inatupeleka. Lazima sisi kama watu wa Central tusimame. Sisi kama Wakenya tukatae hiyo cartelism ambayo inaletewa hapa. Kwani nyumba ndio biashara kubwa ambayo tunaweza ambia hiyo ndio kampuni ambayo imetuletewa. Tutakubali kitu kama hiyo. Upuzi kama hiyo tukatae. Hii ndio imetupata. Sasa mulie tu pole pole. Asanteni sana na Mungu awabariki.